Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Mtu mmoja amefariki na watu watatu kujeruhiwa baada ya lori lililokuwa na shehena ya vinywaji vya SBC kuyagonga magari mawili ikiwemo haisi iliyokuwa na abiria wakielekea msibani kisha kupinduka eneo la Isyonje wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Akithibitisha kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei amesema.
Ya, ni kwamba ni ajali ambayo imehusisha magari matatu katika wilaya ya Rungwe, eneo la Isyonje, katika barabara kuu ya kutokea Mbeya kuelekea Tukuyu. Gari namba T 351 AFA ni Scania lori kubwa ilipokuwa linakwenda kule Tukuyu lilifeli likaenda likagonga gari Toyota Hiace namba T 352 DFV hii iliyokuwa inaendeshwa na Elisha Ephraim, ikasababisha kifo cha mama mmoja anayejulikana kwa Teresia Kibona mwenye umri wa miaka 48. Hawa walikuwa wanatokea Mbozi kuelekea Tukuyu kwenye msiba. Hii ni gari iliyokuwa na familia. Lakini sababu na ile imesababisha majeruhi kwa Kenneth Isaya mwenye miaka 2, lakini pia amejeruhiwa Nosi Agustino mwenye miaka 41 pamoja na Joyce Mwaya mwenye miaka 30. Hawa watatu wamepata majeraha na wamelazwa kwenye hospitali ya wilaya ya Rungwe. Lakini sambamba na hilo, gari hili ni T 352 DFC ilikwenda tena ikagonga gari T 355 CTX, hii ni IST, gari ndogo, ikasababisha magari yote matatu kupata ubovu. Kwa hiyo katika ajali iliyohusisha magari matatu, madhara yaliyotokea ni kuharibika kwa magari hayo, lakini sambamba na kuharibika kwa magari hayo pia imetokea pia kupata watu watatu wamepata majeraha na mtu mmoja amefariki. Nitoe rai kwenye kipindi hichi ambacho barabara zinateleza kutokana na mvua inayoendelea kunyesha, madereva wawe makini wanapokuwa barabarani, gari zao. Sisi tumekubali kwamba eneo la hapa juu, maeneo ya airport hapo juu, hapo Rungwe pia tumeweka askari kwa ajili ya kusimamisha magari makubwa yateremke mlimani taratibu. Tunaona kuna jukumu la msingi pia eneo hilo la Isyonje na lenyewe kuwekewa mazingira kama hayo ya askari kukaa pale, wasimamishe magari makubwa ili yateremke taratibu kwenye mlima huo, kwa sababu ni rahisi sana kikanyaga breki kwa muda mrefu zinapata moto afu zinafika mali zinafeli. Matokeo yake ni kwenda kugonga gari jingine na gari jingine linatoka nje ya barabara, matokeo yake limegonga na ile gari ya IST.
Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kama nilivyoelezea hapo wazi kwamba madereva wa jamii, especially madereva wanaoendesha magari, wawe makini wanapokuwa barabarani, kwa sababu usalama wao na usalama wa watumiaji wengine wa barabara unategemea sana dereva anayeendesha chombo. Lakini sambamba na hilo, sehemu za milima zimekuwa na changamoto zaidi, kwa sababu barabara zinateleza. Huku kwetu Mbeya kuna mvua sasa hizi zinaendelea kunyesha. Wao jaribu kuwa waangalifu, wao na uhakika na gari yao, wateremke taratibu kwenye hayo maeneo ili kuweza angalau kuokoa maisha yao na kuokoa maisha pia ya watumiaji wengine wa barabara na madereva wengine.
Mmoja wa mashuhuda anasimulia namna ajali ilivyotokea.
Kwa jina naitwa Geoffrey Maenge, ni Mkinga, ni mzaliwa wa Makete, mkuliaji wa hapa namba 1. Sasa nimetoka namba 1, huko namba 1 nikiwa napandisha Isyonje. Kufika hapa nikakuta haisi iko mbele, hilo kubwa liko nyuma. Sasa kubwa lika float brake. Hii haisi kawa inaangalia kwenye set mirror, mbona gari kama linanifuata nyuma. Kufika hapo ndio kubwa likaanza kugonga kwenye ice. Waliokufa wamekufa watatu kwenye ice, wengine wameenda hospitalini. Dereva ameruka, konda ndio yule pale. Ice kufika hapo ibidi geuke, iachie gari kubwa ili lizame huko bondeni. Kuzama huko ndio ikawa moja kwa moja kama unavyosikia ninayoongea ndio hayo.
Mkoa wa Mbeya umezungukwa na safu za milima, hivyo madereva wanapaswa kuwa makini wanapoingia na kutoka ili kuepusha ajali. Kutoka hapa eneo la Isyonje, kata ya Isyonje, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetu Online TV.
Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko Tengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kala ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kala, fikiria Kiboko.